Kuwa ni mwezi Januari mwanzoni mwa mwaka 2021, mtoto mwenye umri wa miaka 6 alipofanyiwa kitendo cha ukatili kwa kubakwa na jirani yake aliyekadiriwa kuwa na umri wa miaka isiyopungua 35. Na kijana yule baada ya kufanya hilo tukio alihangaika huku na kule, na hata alipoona maji yamemfika shingoni aliamua kujiongea na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye familia husika kwa lengo la kuomba msamaha. Lakini wakati hayo yote yalipokuwa yanaendelea, mapapalazi na waandishi wa habari walikuwa wameshaweka mitego ya kuweza kunasa kila tukio litakaloendelea katika kesi hiyo.
Kwa nini mpaka bwana amekuja? Baada ya kuona lile swala, kwa sababu mimi nilipofika nilimuuliza kaka, je, kwani mlikuwa na ugomvi? Akasema katika mtu ambaye nilikuwa naishi naye vizuri ni yeye. Inaweza ikawa shetani au ibilisi, lakini mimi sijui. Ila katika kijana ambaye nilikuwa nampenda kwenye moyo wangu ni yeye.
Mnisaidie labda nyinyi mama Neema, au hata akiwepo na yule mama wa watu. Huyo kweli ameshakosea.
Wazazi wa mtoto yule walihangaika na kuhaha huku na kule kwa lengo la kutafuta haki ya mtoto wao. Na hata ilipofikia mwezi Oktoba tarehe 17 mwaka 2022, mtuhumiwa aliweza kushtakiwa na kufungwa jela miaka 30 kwa kosa la ubakaji. Na baada ya mambo yote hayo kutokea, wazazi wa mtoto yule waliwiwa kuishukuru serikali kwa kutenda haki. Nao wakaanza jitihada za kumsaka Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima.
Polisi kama polisi, kukaanza kutokea sintofahamu kidogo. Kwa nini nasema sintofahamu? Kwa sababu yani lile swala kama vile hawakuwa wamelichukulia mkazo, lakini mwisho wa siku wakawa wanamshauri yule mtuhumiwa kwamba aje aombe, hadi aje apatane na sisi, aombe msamaha kwetu, atupe pesa ili lile swala liwe limefanyaje, liwe limekwisha. Sasa baada ya kulikataa, ndo nikawasiliana na mdogo wangu, tukakubaliana. Mdogo wangu akawasiliana na watu wa TBC kutaka ushauri kutoka kwao. Sasa moja ya ushauri ambao waliotupa wakasema, hapana, nyinyi kubalianeni, lakini sisi tutawaingiza katika mtego. Na ni kweli ile tulivyokubali, wale watu wakaja nyumbani wakahojiwa, wakahojiwa. Walipohojiwa basi ile habari ikaja ikatoka kwenye kipindi cha Hadubini cha Januari 23, 2021. Sasa baada ile habari kutoka, kwa kweli tuliporudi polisi, polisi walitushambulia sana. Walitushambulia sana. Moja ya vitu akawa anauliza, sasa nyinyi mmekwenda, nyinyi mnatafuta umaarufu katika vyombo vya habari, mmekwenda huko, haya mmepata nini sasa? Baada ya mbona mmerudi tena hapa hapa? Kwa hiyo nyinyi kokote mtakakozunguluka jambo lenu litakuwa hapa hapa kituoni. Mimi nikaambia sawa, kama hapa ndio mwisho kwamba haki haitopatikana, basi hamna shida. Kwa kweli nikaendelea kupambana ili kutafuta haki ya mtoto wangu. Baada ya hapo baada ya kuwa yale majibu yale ya polisi nikawa siyaelewi, nilienda nikaomba barua, nikaenda kwa katibu tarafa, nikaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, tukaenda kutoa malalamiko yetu. Basi tulipofika kwa mkuu wa wilaya wakatusikiliza, lakini bado hatukupata kile ambacho tunachokitarajia. Lakini mwisho wa siku wakaona hapana, sisi hatuwezi kukaa na hili faili hapa. Kwa hiyo sasa kama hatuwezi kukaa na hili faili, bora tulipeleke kwa nani? Kwa mwanasheria, ili kesi iende wapi? Mahakamani. Limekaa wiki mbili bila majibu, kwamba kila nikienda polisi kuulizia naambiwa bwana subiri utaletewa majibu, subiri utaletewa majibu, subiri utaletewa majibu. Lakini hapo mimi sikuchoka katika kutafuta hiyo haki. Nikaamua nipande mbele zaidi. Nikatoka hapo nikaenda kuonana na OCCID, nikaongea naye, lakini bado majibu yake yakawa hayaeleweki. Nilipotoka hapo mimi nikaenda kwa kumuona RCO wa Ilala. Nilipofika kwa RCO nikaongea naye kuhusiana na hiyo issue, nikamuuliza hivi, nina haki mimi ya kufuatilia faili langu mimi kama mimi kwenda kule kwa mwanasheria? RCO akasema bana, hii ni haki ya kila raia yoyote, yani ni haki yake kujua kwamba lile faili lipo kweli au ameliweka tu chini ya uvungu. Basi wapi? Nikaambiwa bana, mafaili yote nenda kwa mwanasheria Kinyerezi. Mimi nikatoka kweli nikaenda mpaka Kinyerezi kwenda kuulizia. Siku ya kwanza wakaniambia, nikakutana na mtu wa mapokezi nikamuulizia, akaniambia bwana, hapa, kwa sababu nilienda na ile RB namba ya polisi. Nilipofika pale akaniambia bwana, hapa kusema kweli huwezi kuliona faili lako isipokuwa unatakiwa urudi tena kule kule polisi Chanika. Kule wao ndo wana uwezo wa kuja kujua kwamba faili lako likoje. Lakini mimi sikurudi kule polisi Chanika, nikaenda moja kwa moja kwa RCO. Nilipofika kwa RCO, RCO akasema bwana, ile ni haki yako, ila wewe nenda na kudai namba ya siri ya faili ile, IR namba. Ukienda ukidai IR namba watakupa. Pigia simu yule mpelelezi ambaye alikuwa ameshika faili la mwanangu, nikaongea, nikamwambia bana, mimi ninakuja kuchukua IR namba ya faili ili mimi nifuatilie kwa mwanasheria. Sasa kile kitendo cha kumwambia nakuja kuchukua IR namba, akasema mimi sipo, njoo kesho. Kesho yake njoo kesho saa 1 asubuhi. Kesho yake kweli nijitahidi nikafika kituo cha polisi Chanika. Nilipofika kituo cha polisi Chanika nikakuta yule mtuhumiwa wanampakia kwenye gari. Ye mwenyewe mpelelezi sikumkuta. Nikamkuta yule mtuhumiwa amepakiwa kwenye gari. Kumpigia simu yule mpelelezi akasema bwana, mtuhumiwa wako sisi tunampeleka mahakamani. Mahakama gani? Akasema mahakama ya wilaya Kinyerezi. Kwa hiyo wewe fuatilia kule mahakamani. Sasa baada ya hapo sasa kwamba baada ya kuwa kesi ile kwamba imeshaingizwa mahakamani, baada ya kuingizwa mahakamani zikaanza tena sarakasi nyingine, maana za polisi sasa tukawa tumeshatoka. Lakini mwisho wa siku ikaja ikafika kwamba wakapanga tarehe kwa ajili ya kuja kutoa ushahidi. Ushahidi wakasema kwamba ushahidi anatakiwa atoe ushahidi mtoto, atoe ushahidi mama kwa upande wa jamhuri, atoe ushahidi daktari, atoe ushahidi mpelelezi. Hapa kwa mtoto hapa iliahirishwa karibia mara tatu, kwamba mtoto anafika anaandaliwa, lakini kutoa ushahidi ikawa haikuwezekana. Lakini mwisho wa siku akaja akatoa ushahidi wake mtoto. Alipokuja kutoa ushahidi wake mtoto, ikaja zamu sasa ya mama. Mama naye ikaahirishwa karibia mara tatu kuja kutoa ushahidi wake, lakini hatimaye naye akaja akafanikisha kutoa ushahidi. Lakini sasa siku ambayo mama anatoa ushahidi wake pale mahakamani, wakati wanamuandaa kule kwenye kile chumba kwa ajili ya kutoa ushahidi wake, pale napo yule ambaye alikuwa amepangwa kwa ajili ya kumwandaa mama hakuwepo. Kwa hiyo yeye akampa mtu mwingine kwamba ndo amwandae mama. Sasa yule aliyepewa, huyu mwingine aliyepewa ile nafasi ya kumwandaa mama akasema, sasa katika kulipitia lile faili akasema,
Ni mengi wameyapitia, kuzungushwa, kukatishwa tamaa, ikiwemo hata kushauriwa kuachana na kesi hiyo.
Wao wakaona sisi tunatenda sio haki. Ukizingatia mwenzangu alikuwa ni mume wa mtuhumiwa, alikuwa ni mwalimu pia na yeye ana watoto, lakini bado alikuwa anasimama upande wa mume wake na kulia kwamba tumuangalie yeye itakuwaje, watoto atawaambia nini? Kaambia sasa na mimi mtoto namwambia nini? Ah, mtoto wako atapona tu, hamna shida hii. Yani akachukulia kitu chepesi kiasi kwamba nikamuona nilimchukia kwa kweli. Nilimchukia. Kwa hiyo mpaka hatua zote zilizoenda nikaa tu na msimamo wangu, sikujali kuchukiwa kufanya nini. Basi mpaka hatua ilivyo, kwa sababu nilijiridhisha kutokana na maelezo ya mtoto na namna jinsi alivyo na uhakika uliopatikana. Kwa hiyo nikajua kabisa lazima nimtetee mtoto wangu, ni kweli kafanyiwa jambo sio zuri.
Waswahili wanasema penye nia hapakosi njia. Familia inazidi kusonga mbele na kusaka haki ya mtoto wao.
mimi siku ya pili yake nikarudi mahakamani. Nikaanza na yule yule ambaye Aliyesema kwamba ushahidi wa mtoto hauonekani. Kufika pale yule dada akanambia, kaka, mimi hapa kusema kweli hii kesi sio mimi, sio msimamiaji wa kesi hii, isipokuwa mimi nilitoa msaada tu. Sasa wewe kwa sababu unauliza, na niliuliza vile kwa sababu kile kitu ambacho wewe unachokizungumza mimi sijakiona kwenye faili, na kawaida kile kitu kinatakiwa kiwepo kwenye faili ili ndo tunapata muongozo kwamba tuliishia hapa tunaendelea. Basi baada ya mabishano ikabidi ampigie simu yule ambaye muhusika aliyokuwa amepewa lile faili. Baada ya kumpigia simu akaongea kwenye simu, yule muhusika akanamwambia, nyinyi wewe huyo baba mwambie tu asiwe na wasiwasi, kwa sababu ushahidi hata kama umo haupo, lakini ule ushahidi ni kama vile kumbukumbu ya kwangu mimi tu, lakini umo kwenye nani umo haihusiki na kitu chochote. Lakini baada ya mimi kufuatilia, kusema kweli, baada ya kuwa nafuatilia sasa kila siku nilienda kama mara tatu hivi kuulizia. Mwisho wa siku yale maelezo ya mtoto yakarudishwa kwenye lile faili. Afu baadaye mama ndo akaja akatoa ushahidi wake. Sasa baada ya mama kutoa ushahidi wake, ikageuka sakata lingine sasa, kwamba akawa anahitajika daktari aje atoe ushahidi wake. Daktari katumiwa summons zaidi ya mara tatu, lakini ikawa hafiki mahakamani. Basi baada ya kuona kwamba yule daktari hafiki, mimi nikachukua tena hatua nyingine, nikaenda mpaka kwa DPP. Nilipofika ofisini kwa DPP nikakaa naye yule ambaye wa nani wa pale wa Kinyerezi pale. Nilipofika pale nikakaa naye nikaanza kumueleza, kwa sababu nilienda mimi nikiwa na karatasi zangu kwamba yani kesi imeahirishwa hapa, imeahirishwa hapa, imeahirishwa hapa, imeahirishwa hapa na zile tarehe. Nikamuelezea, akanambia okay, sasa baba, hili swala lako tutalifuatilia. Sasa aliposema tutalifuatilia, mimi nikarudi kutulia. Akasema wewe utaona tu mabadiliko. Kweli baada ya kuongea na yule DPP, likaitwa faili pale mezani, akaja akalikagua, ikaonekana kwamba kuna shida kwa watendaji wake wa kazi, kwamba lile faili halikuwa liko sawa, yani kitu cha mbele kimepangwa nyuma, cha nyuma kimepangwa katikati. Kwa hiyo yani kukaa lile faili limevurugwa vurugwa tu. Sasa baada ya hapo ndo ikabidi lile faili lipangwe upya, na yule DPP ile kesi akasema, baba, mimi nitaisimamia mwenyewe. Basi baada ya hapo ndio tarehe zikaenda, tukapangiwa, wakaja wakatoa ushahidi wao. Walipokuja kutoa ushahidi, daktari akaja, yule mpelelezi wa kesi akaja naye akatoa ushahidi wake. Haya, baada ya hapo ndo tukapanga wale sasa, kesi ikapangwa na wale watuhumiwa nao waje watoe ushahidi wao. Baada ya kutoa ushahidi wao, ikaja ikapangwa sasa tarehe za hukumu. Zilipopangwa tarehe za hukumu, hukumu imeahirishwa karibia mara tatu, lakini mara ya nne ambayo ni tarehe 17, namshukuru Mungu ile hukumu ikawa imetoka. Sasa baada ya kutoka ile hukumu, yule mtuhumiwa akawa amehukumiwa kufungwa miaka 30.
Na sasa ni shukran.
Kwa kweli baada ya hukumu kutoka, mheshimiwa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ili nifariji kuona haki ile ambayo niliyokuwa ninaitafuta imepatikana. Sasa baada ya hapo ndo nikasema ipo haja ya kuishukuru serikali, kwamba nashukuru kwamba sheria zipo na zinafanya kazi, isipokuwa sasa wale kuna baadhi ya watendaji wa serikali sio waaminifu katika utendaji yani wa kufuatilia, yani wa kuhakikisha kwamba sheria zifuatwe. Yani sio waaminifu kabisa, kwa sababu wako tayari kwamba wao wachukue pesa ili wapindishe sheria, kwamba mtu ile haki yake mtu aikose kabisa. Kwa hiyo hilo hata mimi kwa kweli limeniumiza sana. Mimi nachukua mfano kwamba okay, angalau basi mimi nilipata ujasiri kiasi fulani na watu kunitia moyo, bwana nenda hapa, nenda hapa kufuatilia jambo la mwanao. Lakini wapo watu mtaani humo, kuna kesi nyingi ziko polisi pale, Ambazo mpaka leo hii hazina majibu yake. Na hata ukiuliza mtu anakwambia kuna watu wamekaa mule mahabusu. Mtu unauliza anakwambia, yani ukipata taarifa zao mheshimiwa, kwa kweli ni shida kwamba hata mtu hapelekwi mahakamani, hapelekwi wapi, yupo tu. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba naishukuru serikali kwamba sheria zipo, lakini kuna baadhi ya yaani wito wangu kwamba kuna baadhi ya watendaji wa serikali sio waaminifu, ambao sasa wanafanya haya majambo yani haki za watu zipotee. Lakini nina imani kama kila mmoja angekuwa mwaminifu, angekuwa mwadilifu katika kile ambacho anachokifanya, leo hii kusingekuwa kuna kadhia nyingi hizi ambazo tunaziona. Huu unyanyasaji huu tu ungekuwa umekwisha. Leo hii anafanyiwa mtoto wako, lakini mtu unaridhika eti kwenda kupewa shilingi 2000, 3000, mnakaa mezani mnayamaliza. Sasa ile sidhani kama ina thamani, yani pesa sidhani kama ina thamani kuliko utu wa mtu.
Je, unajua Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima ametoa kauli gani baada ya kuisikia stori hii?
Ni hadithi ndefu inayochosha mwili na roho na akili vyote.
Usiache kufuatilia sehemu ya pili na ya mwisho ili kujua nini kilijiri na nini kiliendelea.